Tuiuze mapema before Baba Kevin ajue. I got you, my love. Huyo mnyonge unaita bwanako asikushtue.
Wapi? Lori yangu iko wapi kwanza?
Lori gani? Si lori nilikuambia tunangojea kwanza insurance walipe.
Hapana, hapana, hapana.
Ni nini wewe? Ah, wacha kuniaibisha.
Ati nini? Kuaibisha vitu gani? Bwekea. Usifanye hasira ipande wewe. Usifanye hasira ati nabweka na kuongelesha nijue pale lori yangu iko, alafu unaniambia tunabweka.
Hiyo ninafanya unibweke kwa barabara.
Tusikosane. Niko na ama niko na mwanamke mwingine huko. Sina, eh? Kitu wanafanya hao ndio watoto wangu ndio wanafanya wanateseka. Alafu tena ati kitu yenye inaniuma ati anataka kutoroka na watoto. Kipu ni nani? Wewe, Kipu ni nani?
Mzee, usimchape.
Kipu ni nani? Kipu ni nani kwako?
Ule
Ukimchapa
Love, love, you've shown me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Fanya aje mzee akijua mahali bado unaongea na huyo jangili mwenye alitoroka jana.
Kuna utasema ukweli ama bado unangoja mzae akuje? Umekuwa bubu, si ndio?
Si mimi niliwaambia
Mama Kevo,
Unajua kuna nafasi ya kuongea wewe. Hmm? Itafika time utatamani kuongea na hautapata hiyo nafasi.
hatapata. Najifanyanga kichwa ngumu huyo.
Aya, mzee,
Hey, afande. Hey, huyu tena amekuja nani amemleta hapa?
mtu wako ndio huyu.
Shida ni nini tena?
Si nilikwambia tukifanya hii kesi lazima tuite kila mtu, so huyu pia ni wa usaidizi mahali atasaidia kwa uchunguzi.
Eh. Huyu mwanamke ameni. Huyu. We, shida yako ni nini? Eh?
Baba Kevo.
Ah, hey, hey.
Mzee, huyu ako na confidence, anajua hutamfunga ndani.
Ati Baba Kevo. Baba Kevo vitu gani? Nani?
Sasa amesema unampenda.
Nani? Nani?
Hmm?
Mimi nilinawa mikono. Nilifanya nini?
Umesikia hakuna mtu anasimama nawe tena.
Nimenawa mikono iko sasa kwa mikono za serikali.
Yeah, exactly.
Huyu mwanamke mambo yake nimechoka naye.
This time round uko peke yako. Mzee ametupea ruhusa tufanye uchunguzi.
Eh.
Na hata hivi means uwekwe ndani. Mzee ameturuhusu hivyo. Umesikia?
Huyu.
Baba Kevo, nihurumie tu juu ya watoto.
Ai! Ati nini?
Juu ya watoto.
Ati?
Ongeleshe mzee wako.
Ati?
Nihurumie tu juu ya watoto.
Wewe usilete nitakupanguza wewe.
Mzee, mzee, hapa mzee tusipigane.
Eh?
Hakuna haja ya vita.
Huyu nitapanguza. Ati nimhurumie kwa ajili ya watoto.
Hakuna haja ya vita. Tuongee.
Wewe nitakupanguza wewe.
Tukiamua kupigana, eh? Mzee simama hapa tu. Hakuna haja ya vita.
Ah, ati watoto. Alijua kwamba anafanya hizi tabia akijua kuna watoto alafu wewe.
Mambo ni
Naomba msamaha.
Msamaha vitu gani?
gari mzee.
Mzee, tulia.
Alinaomba msamaha.
Hiyo unajua mambo yenu naona vile mzee ako na uchungu.
Alinaomba msamaha.
So kuna mambo yenu mnafaa kusort.
Ile uchungu yenye niko nayo usiniletee tafadhali. Mama Kevo usinikumbushe wewe.
Mzee itakuwa iko hivi eh? Sikia mzee.
Mama Baba Kevo,
Eh?
Hmm?
tulia tu kidogo.
Sikia baba Kevo.
Eh.
Watu ni kuongea wanaongeanga.
Wache na waheshimu, wache nitulie.
Tuko hapa kutafuta nini yako,
Tutasuluhisha tu.
Yes.
kari yako, si ndio?
So, hakuna kitu tunafanya.
So tukileta vita itakuwa shida. Kuna mambo yenu najua mnafaa kuisort, si ndio? Lakini mtaisort baadaye. Tumalize hii kesi ulituletea.
Hakuna afande, hakuna matunda za soti na huyu mwanamke. Hakuna.
Atusaidie kwanza tufanye nini? Tupate gari and then tuone. Unajua ni kotini ndio inaamua kama atafungwa, hatuko hapo.
Afungwe.
Si ndivyo madam? Ni wewe ujitetee. Pia baba Kevo atapeana statement yake eh?
Naongea ukweli, si kujitetea tu, aongee
Eh.
Lakini sasa now that hutaki kukubali, hutaki kutusaidia.
ukweli.
Sasa sijui itakuwaje.
Baba Kevo, swali moja tu.
Yeah. Yes.
Kwako nyumbani uko na parking ama hauna parking?
Parking iko. Parking iko kabisa.
Alisema gari alipatia Kip amwekee. Sasa zinashindwa mwingine.
Mama Kevo. Before ninunue lori huko naona parking, naweza nunua lori kama sina pale park.
Alisema hamna parking, akapea kipa park.
Wewe mwana ndio nakwambia kwa mwanamke kuna uji. Wewe.
We, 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 Baba Kevo aki.
Wewe. Wewe.
Baba Kevo.
Ati hatuna parking.
Baba Kevo, hebu tulia. Hatuwezi fanya hii uchunguzi na vita hivi.
Hatuna parking ona hatuna parking.
Si umesema hamna parking?
Tuko na parking.
Ala, shida iko wapi?
Ulipea kipa park kwake kwa nini?
Hapo unajua nini mzee?
Yeah.
Kuna ule jangili alitoroka jana.
Eh.
Hmm?
Eh.
Sasa huyu nikampigia simu sasa akuje huku.
Eh.
So the moment nimempigia simu, hiyo ni kitu tumepata kwa simu yake.
Kwa simu tena.
Kwa simu ya huyu tu.
Ya huyu bibi tu.
Kuna mambo imepatikana.
Sasa namwambia akuje huku.
Tena tena tena.
Sasa kumbe bado ana communicate na jangili. Huyo jangili ako na simu hii.
Mama Kevo.
Woi, woi.
Mzee, ngoja
Eh?
Aki, gai.
nimalize, sijamaliza. Sijamaliza.
Okay, afande ukiniambia nakumbuka huyu mwanaume
Sijamaliza.
Siwache tu kumwambia.
amenisumbua. Huyu mwanaume ndiye
Afande.
Niache kumwambia nini?
ameniharibia boma.
Wacha kumwambia mambo zote.
Asiseme nini?
Hapana.
Huyu mwanaume ndiye
Ni nini?
Hii ni kesi
ameniharibia boma.
Wewe lazima tuseme kila kitu.
lazima mzee ajue. Lazima mzee ajue. Huwezi nifunza vile
Mwanaume
Na
nafanya kazi,
huyo
akiniua?
umesikia?
mwanaume nikisikia hiyo jina Kip.
Huwezi nifunza vile nafanya kazi.
Nikisikia hiyo jina Kip.
Na akiniua?
Nani kukua? Wewe. Wewe.
Huyu mwanamke afande akinimpangeza kidogo.
Mzee. Mzee. Hatujamali kuna Zuzi, hebu mueleze, hebu mwambie mzee hiyo kitu umeona kwa simu.
Mzee, iko hivi.
Yeah?
Kuna mambo ni mingi.
Yeah.
Mambo ni mingi, utulie tu tukupange.
Utulie.
Mimi nataka kuambia, si unajua mimi sikufichangi anything.
Ah, uniambie.
Sasa si amepigiwa simu na ofisa wa polisi akaambiwa akuje hapa. Bibi yako ametext Kipa akamwambia naenda kupatana na ofisa wa polisi wamenipigia simu. Kipa akamwambia fanya hivi, enda uzubeshe hawa watu niweze kuhepa ama kutoroka. Alafu baadaye nitakuja nikuchukua na watoto tuhepe. Kitu ingine mzee, bibi yako unajua ako na mimba?
Mzee.
Mama, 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 mama. Mimba ingine tena. Mimba ingine tena.
Mzee.
Tena. Ebu afande.
Your wife
Hapana.
Afande ati mimba ingine tena. Mimba ingine. Mama Kevo, uko na mimba ingine? Eh?
Jibu mzee wewe.
unajua
Mama Kevo, uko na mimba ingine?
Jibu mzee.
Eh?
Mzee.
Mama Kevo nakuongelesha uniongeleshe. Uko na mimba ingine?
ako na mimba.
Mama Kevo, uko na mimba ingine?
Mama Kevo, si uko na mimba?
Sasa umekuwa popo
Ulikuwa unajua ako na mimba?
Mimi sijui.
ongea.
Usiniumize, usiniumize,
Wewe sema kila kitu, si uko na mimba?
Ati?
usiniumize.
Ati nyonyo.
Usilete, isikuwe vita, isikuwe vita, isikuwe vita.
Huyu mwanamke ati unasema nini wewe?
Mzee, isikuwe vita. Hapana.
Ati nyonyo.
Mzee, tulia, tulia tu.
Eh? Hapa niko na hasira.
Acha
Niko na uchungu.
Ni sawa.
unaona hiyo mambo ya mimba?
Niko na uchungu kabisa.
Hiyo mambo ya mimba ni mambo yenu, hiyo ni ya familia.
Niko na uchungu.
Mtaisort, hiyo mtaisort.
Lakini lazima ajue kila kitu.
Niko na uchungu.
Hiyo mtaisort, si ndio? Eh.
Mzee, iko hivi. Ulikuwa unajua bibi yako ako na mimba?
Sijui.
As we talk, ako na mimba ingine.
Sasa tumeongea, tumeongea kwa simu wanaongea na wanapaa kuiba
Ai!
Ako na mimba na sijui mahali anazitoa
watoto wako.
We.
ukiwa wapi.
Mama Kevo.
So hebu kama
Kwani mzee umekaa sana kuja nyumbani huko kwa kazi ama?
Hapana, hapana. Nakanga afande, nakanga miezi 3 nakuja. Nakaa miezi 3 nakuja. Sio ati hata nikienda huko niko na ama niko na mwanamke mwingine huko sina, eh? Kitu wanafanya hao ndio watoto wangu ndio wanafanya wanateseka. Alafu tena ati kitu yenye inaniuma ati anataka kutoroka na watoto. Kipu ni nani? Wewe, Kipu ni nani?
Mzee, usimchape.
Kipu ni nani? Kipu ni nani kwako?
Ukimchapa sasa tutajua mahali ukweli iko.
Ule jamaa alikuwa hapa.
Kama alikuwa hapa ndio nataka watoto ndio nataka hapa na watoto. Hao watoto wa Kipu.
wanapanga kukunyang'anya watoto.
Kwani
Unataka
Watoto ni wa Kipu.
wewe unataka kukimbia kuja hapa wewe?
kunyang'anya watoto kwa nini?
Unataka kukimbia kuja hapa.
Kuja hata
Na
Wewe.
ufai kukaa huko,
asinichape.
Wewe
kaa hapa.
Wewe. Eh?
kuja hapa.
Hakuna kuhepa, unahepa.
Kuja hapa.
Asinichape.
Kuja hapa.
Wewe.
Anakuchapa niko hapa.
Mimi nakuuliza watoto ni wa Kipu wote? Wenye unataka kuhepa na watoto.
Anataka kuhepa na watoto.
Ni wako, watoto wako nitakuachia wengine.
Watoto wako kama ni Silvio ndio utaenda naye. Enda to Silvio. Wewe.
Nitaacha wengine.
Eh?
Badala ya kuomba msamaha mzee unamjibu
So unataka
Pole.
Unaona akona
mzee wewe. Na badala ya
Naomba msamaha.
kiburi.
kutembea wewe.
Akona kiburi.
Pole, pole, pole.
so hata unataka so unapenda
Huyu mwanamke akona kiburi.
Pole.
kitu.
Sasa hata utaki kuomba mzee msamaha.
Pole. Pole mzee, naomba msamaha.
Nyonyo naomba msamaha. Wewe huyu mwanamke madharau, huyu
Naomba msamaha.
Kwani nakukumbusha uombe msamaha.
mwanamke akona madharau sana huyu.
Unajua iko hivi mzee. Saa hii
Wacha nikuulize wewe. Ulikuwa na mpango gani after that kuuza simu? Ulikuwa na mpango kumaliza huyu mzee ama ni nini?
Huyu anaweza niua.
Juu inaonekana mahali mambo ilikuwa inaelekea si nzuri.
Huyu anaweza niua. Yes.
ni kweli.
Ulikuwa na mpango gani wewe?
Sema kila kitu.
Hakuna.
Na wacha kama kuna kitu naficha, Afadhali uongee sasa tukiwa hapa.
Ah.
Bado tunaweza kusikiza. Unajua tukifika kwa mbele sitakuwa
Mwanamke uko na mimba tena.
Ako na mimba.
Uko na mimba ingine.
na usifikirie
Unataka kuleta na nile, si ndio?
Si iko miezi ngapi ama iko how many
Unataka
na wacha
weeks?
kuleta nile.
usifikirie juu kuna mimba utawekwa ndani. Ni watu wangapi wanajifungua na huko ndani?
Ulikuwa unataka kuwekelea bwana yako mimba ni yake, si ni ukweli? Uko how many months ama how many weeks?
Nimesema 3 months.
3 months.
Ishindwe pepo.
Miezi 3 mzee.
Ni ya nani mimba?
Ishindwe hiyo. Huyu mwanamke ni pepo haki ya Mungu. Ati miezi 3 na sijui.
Ni ya nani?
Huyu afande.
Ni ya mzee wangu
Usimchape.
Mzee mgani juu kuna wazee wawili?
Usimchape.
Ni ya huyu ama ni ya Kip?
huyu.
Ai, lakini huyu mwanamke atafanya siri na
Kip amesema ni yako.
Kumbe hii mambo ni yako mzee.
bana hii jamani, jamani, jamani. Miezi 3.
Kumbe mzee unatucheza hapa na umesikia ni wako.
Miezi 3.
Amesema ni wako.
Lakini Kip amesema ni wake.
Hapana, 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 hapana.
Unajua mahali imefika, they supposed to do a DNA.
Okay, kama okay, wacha nimuulize swali. Tuingie hiyo eh? Kama umesema ni ya mzee, mnamwambia Kibi ya nini? Mnaongea na Kibi na discuss mimba ya mzee na yeye hata wewe kuna venye wewe unatubeba ufala wewe.
Si ndio ni yake. Kumaanisha hata tujui kama watoto wengine ni wake ama si wake.
Wacha tusaidiane tu. Mimi
Tusaidie.
Hakuna vile kusaidia na nani?
Msaidiane aje? Aje ni kwa na
Hebu toa lori mahali iko.
Kusaidia na nani?
msaidiane na nani?
Kusaidia na nani?
Mwenye mnasaidiana na yeye ni ule anakimbia huko na utatolea mahali yako.
tusaidiane tu, roli ipatikane kwanza. Roli ipatikane, mimi nirudi kwa
Lori sasa
Alafu mimba.
boma yangu.
unajua mahali lori iko.
Ati nini? Ati leo ipatikani ya bwana yanyo?
Bwana mgani?
Wewe. Wewe. Hiyo mdomo wako ndogo naweza ivuruta saa hii hapa.
Mzee usimchape, unajua ukimchapa sasa mzee, eh? Ukweli haitajulikana.
Huyu mwanamke tumekaa naye miaka mingi, sijai mchapa.
Eh? Huyu ukimuumiza tunampeleka kumtibu hospitali.
Imefika mahali nitamuonesha. Huyu naweza muonesha.
Tunamwandikia B3 tunampeleka kumtibu hospitali.
Huyu naweza hata namuoneanga huruma. Huyu naweza mpanguza saa hii mpaka ashangae.
Usimpanguze kwanza.
Ujinge hiyo ujinge ishe kwa akili.
Huyu tuwajie.
Atalipata askari ule ndio mkora namba 1.
Huyu umesikia hali yake ni mjamzito. Uso ukimchapa sasa ya ile mambo itafanyika ya miskari, hiyo ni kesi nyingine.
Utakuwa ni kesi ama kitu mambo ingine.
Hiyo ni kesi nyingine.
So mzee, cool down.
So nataka tuvumilie mzee, nataka uvumilie.
Mwanamke we ni pepa.
Najua ni uchungu lakini utavumilia.
Niko na uchungu afande, niko na uchungu kwa roho yangu.
Vumilia tu. Na uangalie watoto wako, umesikia ile mpango iko. Lakini huyo jangili utatolea.
Si watoto hata wanaenda nyumbani, nawapeleka nyumbani.
Kitu iko hivi ni hivi.
Nawapeleka nyumbani.
Ama mshachukua watoto tukiwa hapa.
Huyo okay.
Hapana, bado bado.
Huyo jamaa utamtoa wapi? Namtaka.
Awaambie.
Naona huyu, naona kama ni mchezo. Unajua nitakuweka pingu. Huyu ako wapi?
Nitasema mahali anaishi.
Wacha nikwambie. Usiniwaste time. Umesikia? Eh? Na wache mchezo.
Nitawapeleka, nitawapeleka, nitawapeleka.
Na wache mchezo kabisa.
Awache mchezo,
Umesikia?
Nitawapeleka, nitawapeleka.
ako na kiburi.
Ama umelala, amelala wapi kwanza?
Mimi hata najua Burukenge hii. Hii Burukenge najua parliament hii.
Ulilala na yeye?
Nitawapeleka.
Ulilala wapi? Kwake?
Ni
Umetoka loji?
Mimi tangu hiyo siku anifukuze, aseme nisiende kwa boma bila roli.
Burukenge sana huyu, hata ajielewi. Ona vile anatetemeka mdomo. Nyonyo nyonyo.
Si nini?
Hata hujui kitu unaongea.
Mzee, wacha aeleze, wacha
Si
Ati nini
aeleze.
nilienda kwa mama Kamau.
danganya Mama Kamau.
Ati kwa Kamau. Wewe na Kamau wako wewe na huyo wewe. Wewe.
Unajua hata kuna mambo mengine ofisa inajitokeza hapa.
Nyamaza tu.
How comes Kip ametext na namba ingine na simu ni uko nayo? Si ni kweli?
Si ndio?
Kumaanisha kuna vitu zingine
Huyu alimpiga.
Kima
wanatuficha.
Yes.
si ndio? Kima kuna simu mingi?
Ako na simu mingi ama uko na sim card ingine yenye hatujui?
Hiyo namba ulipata namna gani ya Kip?
Hiyo tu.
Juu amemtext hi Kip, kumaanisha anaijua.
Alipata aje na namba? Ama huyo ndio alikupigia tena?
Si Kim ndio kuna namba ya huyu obvious.
Wewe.
Si ndio?
Wewe. Wewe.
Naomba msamaha baba nani?
Kima kuna simu ngapi? Usimchape mzee.
Nisamee tu.
Usimchape.
Naomba tu msamaha.
Usimchape.
Huyu mwanamke anafanya mwili na yani anatetemeka tu.
Kwa leo.
Naona kitu iko.
Na za huyu.
Naona mambo yako nafaa tumalizie huko kwa station.
Huyu. Afande chukua.
Wacha tumalizie tu hapo.
Hakuna.
Tumalizie hapa tukifanya nini huko?
Hakuna
Kumalizia nini?
Huko ni
afande, huyu chukua
Ashinde
police station.
yeye, chukua yeye.
akitudanganya. Wewe unaenda kuvaa uniform leo.
Tulikuwa tunajaribu ile namna vile unaweza saidiwa, msaidiane na huyu mzee mpate gari yenu, lakini naona wewe hata hutaki gari.
Wacha tu tupate gari tuwachane na maneno mengi.
Kama bado unaongea nayo chama, hata nimemkuita tunamwambia wacha niende.
Sitaongea na yeye tena. Wacha tu tumalizie
Hiyo unaona inakutegemea.
Sitaongea na yeye tena. Nani mjinga hapo anadanganya?
Haki ni yako. Wacha nikwambie. Lakini huyo jamaa namhitaji.
Nani mjinga?
Huyo atatupeleka mahali yako.
What if ofisa, niulize swali tu.
Twendeni basi niwapeleke.
Si ameongea na Kipa akamwambia anakuja kutuzubaisha.
Yeah. Amemwambia Kibi. Saa hii Kiba kwa round.
Kumaanisha anajua mahali Kipa ako ama ashatoroka ama unaturekodi wewe.
Si ametoka huko.
Kipa juu chenye tunasema ndio ahepe.
Na kama unatarekodi wacha nikwambie.
Huyu mwanamke ni mkora.
Anaweza kuwa anaturekodi na tuko tu hapa.
Huyu ni mkora.
Leo nasema ukweli, sijamrekodi.
Nimeamini Mama Kevo ni mkora. Mama Kevo ni mkora.
Hakuna ukweli umesema.
Tukufrisk. Unajua na huyu anafaa kufriskiwa kuona kama anaturekodi.
Ndio wapi?
Ukweli.
Ukweli na kuna kitu umesema hapa ya ukweli.
Kwa sasa naongea ukweli.
Kumaanisha maybe wana communicate tukiwa hapa, maybe anatuzungusha
Si ndio?
Na nini na mko na simu yangu?
hivi ndio Kipa atoroke.
Ya nini na mko na simu yangu?
Hata nangoja apige hii simu yake sana.
Maybe
Nangoja nani apige hii simu yake sana. Apige hapa hivi amemwambia na So hii kazi tunafanya hapa anaona kama ni siro wako, acha nikwambie.
hawezi, ofisa ashapika tunakuja kwa ofisa. So hawezi pika.
Huyo kibu wako anaweza kuja kuokoa leo.
Utatoa mahali yako.
Utalala leo ndani huyo. Either unatupeleka kwa mahali anaishi.
Unajua?
Nitawapeleka.
Unajua kwake? Na sijana sijuzi umesema hujui mahali anaishi.
Nitawapeleka.
Si mzee alisema hivyo?
Nitawapeleka. Nitawapeleka.
Si alisema je ienda hata.
Siwezi kubali
Huyu mwanamke ndio nakwambia mama,
Na acha nikwambie.
kulala ndani.
No, acha nikwambie.
unafanyia nani mkono hivi wewe?
Siwezi. We.
Wewe.
Usimchape, usimchape, usimchape,
Wewe.
Siwezi kubali kulala
usimchape.
Wewe.
ndani, wacheni tu niwapeleke kwake.
Acha nikwambie.
Wacheni tu niwapeleke.
Na si ati ni karantini ati kutupeleka kwake utalala ndani.
Ati kulala unalala ndani.
Let me tell you. Ndio ujipange, unajua ni haki yako pia ujue. Kama kuna mtu anataka kumpigia simu mpigie.
Afande, ikuwe funzo kwa mama wengine kama huyu.
Lakini leo utalala ndani.
Ikuwe funzo. Ikuwe funzo kwa mama kama
Vile unapanga kuiba watoto ama nini wewe utalala ndani. Lakini kwa kwanza utatupeleka kwa nani? Kwa kwake. Kama ni mahali anaishi ama wapi sijui. Lakini bora tumpate huyu jamaa. Umesikia?
mimi hata nachoka akili. Nachoka akili.
Unajua ndamchoma mapingu huyu. Mimi wasifungangi mwanamke
Twende tu, twendeni tu
Huyu hata
lakini huyu ndamchoma huyu kama anakataa kukuba.
niwapeleke.
Vile unanyamaza hivi unanyamaza. Hatuko hapa kunyamaza.
Twendeni, twendeni.
maybe hata ni vitu
Kiburi.
Kuja kuturepo nini?
anaficha makamera huku iko
Sina, twendeni
Ni kiburi mwanamke.
unaturekodi.
niwapeleke.
Usinisongee wewe na kumtwanga.
Sikusongei.
Ofisa.
Mzee, huyu unaona kitu iko?
Usinisongee.
Huyu mzee tutacommunicate naye nikwambie ile mahali tumefika, lakini huyu utaturuhusu leo atusaidie kwa uchunguzi.
Afande sina ubaya.
So tunaenda kuangalia kama kwa huyo jangili. Aidha ni wewe uamue. Tuende kwa station? Tukue kwa station tuelekeze huko ama tuende huko kwanza and then sasa
Wacheni twende huko.
Lakini ofisa, si kwanza ni msearch nione kama kuna kitu ameficha.
nikwambia ni hiyo nayo lazima friskiwe.
Isikuwe tunaenda na Kipa najua tunaenda kumtafuta.
So lakini ya, na ufanye careful, sitaki mambo ya amenyaras nini nini mbele ya kamera. So jesi hata nini?
Ni msearch
As a lady.
Huyu wewe, wewe.
kila mahali.
Unajua afadhali uongee ukweli.
Ama tuite ofisa wa karao akuje amsearch. Sitaki aanze kusema sijui ni juu anaweza niekelea vitu.
Unajua afadhali uongee ukweli.
Wewe nakuwekelea huyu ni mbaya.
Nikikupeleka kwa station nipate kuna kitu umejiwekea tuna record.
Wacha asachiwe na ofisa wenzi nini wanawake.
Huyu ni
Hakuna.
Isikuwe wamepangana na Kip.
mbaya huyu.
Hakuna.
Na ukweli huyu.
Suzi, kitu angetumia kurekod nayo ni simu tu.
Ni simu.
Ni simu tu angetumia kurekod. Hawezi kuwa na hizi nini.
Lori iko intact, si ndio? Ama umeuza? Kama umeuza utupatie tu pesa.
Sijapewa hata hiyo pesa sina kwa account.
Na logbook iko wapi? Ulisema logbook
Logbook iko wapi?
Kwa nyumba.
nyumba gani?
Kuna mahali niliweka kwa nyumba ya Kip.
Unajua na juzi nilikuwa nakuuliza hapa. Nilikuwa nakuuliza unaniambia nini?
Umesikia huyu anashindaga kwa kipi?
Huyu mwanamke.
Mliniambia ati achai kanyaga sijui nini, si uliniambia.
Huyu mwanamke.
Ni yeye alituambia. Mzee si hivyo ndo alisema. Alisema aje enda kwa keep.
So hata ulikuwa unajua hiyo kim ni changili since.
Kwa kipi?
Alikuwa anajua tu.
Huyu ni kumaanisha anajua kila kitu anatufanya ni sisi hatujielewi.
Alikuwa anajua tu.
Huyu mwanamke Mungu akupatie neema wewe.
Umesikia mahali logbook yako iko? Iko huko. Logbook iko kwa.
Waende afande, shughulika.
Enda utoe logbook mahali iko.
Turuhusu.
Nimekuruhusu shughulika tafadhali.
Sasa mzee nitaku update.
Kwanza hiyo jangili. Huyo jangili ukipata tu eh? Ukishika tu jangili tu pap! Afande. Huyu ni hata sasa nikimwona nazaangua tu kwa shingo. Huyu mtu amenikosea. Amefanya familia yangu imeharibika.
Unajua yeah? Huyo sasa ukisema mnyonge mzee hatajua mahali kweli iko.
Amefanya watoto.
So changili yeah.
Alafu unaona kuna mtoto mwingine mwenye
So
Alafu
amebeba.
turuhusu tufanye kazi.
imagine, ai lakini naumia.
Tuna risk.
Huyu mwanamke ameniumiza.
Pole mzee. Naelewa ile uchungu napitia ni ngumu.
So wacha tujue kama lori iko.
So yeah, huyu nampeleka atuonyeshe mahali nani.
Peleka, enda naye. Enda naye kabisa.
Mahali yako
Atupeleke huko kwa huyo. Atuonyeshe mahali hapo.
Enda naye.
utaenda na mzee ama utaenda peke yako?
Mzee, hatuwezi enda na mzee. Tunaenda na wewe.
Mimi naweza nyonga mtu.
Tunaenda na wewe.
Naweza nyonga mtu.
Office. Mimi
Tunaenda na wewe.
Mimi naweza nyonga mtu.
Unajua tunafaa kurekodi kila kitu, tunaelewa.
Hasira. Hasira yenye niko nayo.
Niende na huyu peke yako aanze kusema unajua ile mambo tumepitia hapo mbeleni.
ni sawa. Ni sawa, haina shida. Mimi as long as mzee atapata lori yake,
Sawa.
He's a lady.
niko sawa.
Na saizi na lady officer hapa. So for now utakuwa unanisaidia mahali.
Ni sawa, mimi niko sawa. We can go. Tujue vile tutapata lori yako mzee. So mzee utarelax,
Mzee tuta communicate.
Asante.
tutaongea.
So bibi wako ni huyu, naenda naye.
Enda naye kabisa. Mimi nimechoka.
Wewe si
Tuta
Wacha niende niangalie watoto wangu.
utoke. Na kwani unatembea unataka kuhepa?
Si ajaribu. Sasa atafika wapi wakikimbia?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.